Naitwa Oscar Sadox Mkonda, naishi Tunduma. Mimi na marehemu ni mtu na binamu yake. Ilikuwa siku ya juzi mida saa 11 jioni, nikapigiwa simu na dadake marehemu ambaye ni binamu yangu mimi, kuwa nenda nyumbani kwa Hamisi, amevamiwa na watu wasiojulikana. Na mimi muda huo nikachukua pikipiki fasta nikaenda hadi sehemu ya tukio kwa Hamisi nyumbani kwake. Kufika pale nikakuta hayupo. Kuuliza majirani wakaniambia watu walikuwa na ugomvi wametoka wameenda juu. Nikasubiri dakika 2-5 ndo Hamisi akawa anakuja marehemu. Alipofika nyumbani ikabidi nimuulize bwana kuna nini? Ndio akaniambia bwana nimepigwa na dada wa mke wangu. Wamenipigia hapa nyumbani. Kosa langu sasa kosa ni nini? Akaniambia bwana kosa langu ananiambia tunamtesa dadao. Kwa hiyo ndio kisa kunipiga, kwa nimepigwa kweli, ingawa nilipoumia puani, mdomoni. Kwa kweli na mimi nilipomuona damu zilikuwa zimetapakaa usoni. Ikabidi mimi nikamwambia bwana, kwa sababu hali ulionayo sio nzuri, umeumia. Kwa tumuone balozi. Tukishamuona balozi tuende zetu polisi. Kwenda kwa balozi, balozi hayupo. Ikabidi tuende polisi. Ikafika saa 1 na dakika ile. Kufika pale polisi tukaandikisha, wakatupa PS3 ile. Kwenda hospitalini, wakamcheka, wakamuuliza, akajieleza, wakampa dawa. Walipompa dawa basi kaanza kuondoka. Ilipofika mishale ya saa mbili na madakika pale serikali, tukatoka pale hospitalini pale. Tukaondoka zetu kwenda nyumbani. Tukafika stendi ya zamani pale mwaka, tukaagana marehemu sababu ameenda nyumbani kapumzika, sababu ndio umeisha, nenda kapumzika, nenda nyumbani tunaona kesho asubuhi. Ndio nilimwacha hapo akaenda nyumbani na mimi nikaenda nyumbani kulala. Mimi nimelala, kufika saa 4 nikashangaa napigiwa simu na kaka marehemu ambaye ni Kennedy, anakaa Dar es Salaam. Ananiambia bwana Hamisi mmeachana naye ameenda nyumbani, lakini kuna taarifa nyingine nilizopata, nasikia wamemrudisha na hospitalini. Sio amepata kwa ajali ya moto, wamemrudisha na hospitalini. Mimi nikawa nashangaa. Ikabidi ninyanyue simu yangu nimpigie, nihakikishe mwenyewe. Nikapiga simu ya marehemu, nikapiga simu akapokea mke wake. Akaniambia sasa ni kweli tuko hapo hospitalini kwa ajali ya moto, alijilipua ndani, kulikuwa na moto ndani, alijilipua mwenyewe moto ndani. Ndio tuko hapo hospitalini, ndio tuko hapo hospitalini mpaka saa hizi. Hiyo mishale ya saa 5 hiyo. Sasa saa 5 mimi nikashindwa kutoka, bwana pale na ukaa kule sio kuzuri. Ikabidi sio mpaka kucha asubuhi ndio nianze kufuata. Ilifika 7 usiku ningepiga tena simu. Huyo kaka yake wa Dar es Salaam akaniambia bwana ndugu yetu ametuacha amefariki. Basi nikawa nashangaa sababu ya kudhalilishwa na shemeji zake. Ndio alivyokuwa analalamika, yani mpaka tuko analalamika sasa nimezalishwa na shemeji zangu mimi. Kwa nini wanipige nyumbani, wanipige hivi kwa ajili ya mke wangu? Ndio chanzo kikubwa hicho, kupigwa, kudhalilishwa na shemeji zake.
Jina langu naitwa Lefat Mtafya, ni balozi wa shina namba 2 Kaskazini, mtaa wa Muungano, kata ya Muungano, mjini Tunduma. Siku ya tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 3:35 usiku nilisikia kelele zikiwa zinapigwa, mayowe, majirani wanapiga kelele. Nilipotoka nje kufuata kelele zinakotokea, nilifika kwenye nyumba ya Hamisi Mwamlima, nikakuta nyumba hiyo inawaka moto kwa ndani na nikaona moto kupitia madirisha. Na baada ya hapo tukafanya utaratibu wa kuvunja dirisha moja na kuanza kujaribu kuuzima ule moto kwa kutumia mchanga. Hatukuweza kufanikiwa, na baadaye tukafikiria upya, tukatafuta maji, tukajaribu kuyarusha maji, yakatuonesha njia ya kwamba ni kama moto unapungua nguvu. Tukaendelea kufanya hivyo, tukakuta bado moto kuudhibiti kwa upande ule tuliovunja dirisha ni ngumu. Tukageuka dirisha upande wa pili tukalivunja nalo pia, kwa tukawa tunarusha maji kupitia madirisha yote mawili. Kwa njia hiyo tukawa tumeudhibiti moto kwa kiasi kikubwa, ukawa umepungua. Baadaye watu wakatuambia kwamba tunasikia kama sauti ya mtu anakoroma ndani ya nyumba, ni kama yuko mtu ndani. Tulipozunguka upande wa pili tuangalie kwenye milango, tukakuta mlango wa nje wa geti umefungwa kwa ndani. Tukajaribu kufungua, hatukuweza kufaulu mpaka tulipoamua kulivunja geti lenyewe na kuingia.
Tulipoingia ndani tukakuta tena mlango wa kuingilia sebuleni umefungwa pia kwa ndani na umechomekwa kufuli. Tukauvunja nao pia tukaingia, na hatimaye tunafika ndani kukuta mtu yupo ndani kweli, ambaye ndio huyo anaitwa Hamisi W Mwamlima ambaye sasa ni marehemu. Tulimchukua pale na tukatoka naye nje. Baadaye tukachukua hatua ya kumkimbiza kituo cha afya cha Tunduma. Kufika pale tukawakuta madaktari wakatupokea vizuri, lakini tulivyowauliza kuhusu afya ya ndugu yetu wakatuambia mlimleta hapa akiwa tayari ni marehemu. Usiku wa saa 5 siku hiyo ya tarehe 24 mwezi wa 10. Hakuna mtu aliweza kutueleza chanzo cha moto ilikuwa ni nini, na mimi mwenyewe nilijaribu kuuliza, sikuweza kupata chanzo halisi cha ule moto, lakini moto ulianzia ndani na mtu alikuwemo humo ndani. Labda marehemu kama asingefariki tungeweza kumuuliza kuhusiana na chanzo cha moto wenyewe, lakini mazingira yalivyoonyesha, tulivyovunja mlango tulikuta kilichokuwa kinaungua ni makusheni ya kwenye viti na magodoro mawili yalibakia, moja lilibakia kipande, lingine lilikuwa limekwisha kuteketea kabisa. Kwa hivyo inaonekana mtu aliyewasha moto alikusudia, kwa sababu alikusanya magodoro ambayo kimsingi yanakaa chumbani, lakini yaliletwa sebuleni ili kukusanya nguvu pamoja na makusheni ya kwenye viti. Marehemu alikuwa na mke na watoto watatu. Kipindi moto unatokea, tuliambiwa mke na watoto walikuwa hawapo. Mtoto mmoja ni kidato cha pili, yuko kambi shuleni, lakini watoto wengine wawili, mmoja yuko darasa la 6 na mwingine sikumbuki darasa lake yuko darasa ngapi, walikuwa wameondoka na mama yao. Tulivyouliza ni kwa nini waliondoka, walituambia marehemu na mke wake walitofautiana majira ya saa 11 jioni, na hivyo kapelekea marehemu kumwambia mke wake aondoke pamoja na watoto wake, vinginevyo atawaua. Kwa akaambiwa kusanya kilicho chake aondoke, na mke alifanya hivyo kama alivyoambiwa na mume wake, akaenda kwa ndugu zake. Kwa hatua ile ya moto unapotokea, na yeye alipigiwa simu na akaja kwenye eneo la tukio, na mimi nilimuuliza maswali, alinijibu kama watu walivyoniambia.
Mi naitwa Iskaka Jefasi Simfukwe. Kwa ambavyo nafahamu, huyu ni jirani yangu. Tukio lililotokea ilikuwa saa 3, saa 4 kasoro hivi. Sasa ilikuwa saa 3 kasoro, saa 4 kasoro ali nani, tulisikia tulivyokuwa tumekaa ndani, tulisikia kitu kinalia pu. Baada ya hapo tukatoka nje, tukasikia watu wanaliita moto moto moto. Tulivyokimbia kwenda kwa jirani, kweli tulikuta moshi unafuka mule ndani, milango yote imefungwa. Ilivyofungwa ndio watu wakaanza kubomoa bomoa madirisha, wakabomoa na mlango kule ulikuwa umefungwa kwa ndani. Toka hapo watu wakawa wanaleta maji wanamwagia, maana chumba kilikuwa kimejaa moto. Walivyomwagia, walivyozimisha ule moto, ndio kuangalia mle tukakuta mtu, ndio tukawa tunamtoa huyo marehemu na kumbeba, kwa sababu kule hakuna barabara ya usafiri wote wa kuingia pale. Kabidi tumbebe tumfikishe pale juu, tumpakie kwenye bajaji. Ndicho hicho ambacho nilikiona. Sisi mimi nilirudia pale kwenye bajaji.
Nyinyi kama majirani hamkupata kufahamu chanzo cha moto huo kilikuwa ni nini?
Hatukupata kufahamu kwa sababu moto ule ulifuka ghafla, na sisi tukawa tunatoka ndani tunakwenda pale tukakuta madirisha na mageti yamefungwa. Ndio kwanza kumuokoa.
Hakuwa na familia marehemu?
Pale hatukukuta familia yoyote ile, tulikuta tu yeye mwenyewe ndani. Tulikuta yupo kwenye hali mbaya ambayo ilileta sitofahamu, kwa sababu ndipo tulipombeba alikuwa ameungua, usoni ni mweusi kabisa, ila alikuwa na hema kidogo. Ndio tukaamua kumpeleka nani hospitali. Namfahamu hivi, yule mtu alikuwa hapendi kuongea na majirani, cha kwanza. Cha pili, Aliwaachisha majirani kuongea pale kwake, ndio cha pili hicho. Kwa hiyo yeye hata kusema mnaweza mkakaa mkajadili kuhusu ujirani, hiyo ilikuwa haipo.
Na mahusiano yake na familia yake.
Mahusiano yake na familia yake, ugomvi ndio ulikuwa kila siku.
Ilifika mida ile ya saa 2, kaniambia hivi, mume wako bado hajarudi?
Nani alikwambia?
Mwenye nyumba huyo aliyejiua Hamisi.
Mhm.
Kaniambia bado hajarudi, nikamwambia bado hajarudi, ameenda kazini, atarudi saa 4. Akasema hivi, kama unahama uhame kesho au uhame leo leo kama umepata chumba. Nikamwambia haya, nitahama. Aliyopandisha huko juu akaita petroli. Akachukua magodoro ya mtoto ya kwao yote akaweka sebuleni. Kaanza kuwasha moto na sisi alitufungia humu ndani na kufuri.
Wewe hiyo petroli ulionaje?
Hiyo alikuwa ameweka mfukoni, sikujua kama ni petroli.
Kwa hiyo hayo magodoro aliyatoa wapi
Moja iliyotoa kwenye chumba hicho, mengine aliyatoa humo humo.
na wakati anayatoa hayo magodoro bila shaka na nyinyi mlikuwa mnamuona.
Mimi niliona tu anatoa nikajua analalia.
Mhm.
Alivyowasha moto na mimi nilikuwa ndani nimejifungia humu naangalia TV. Watu ndio wakasema moto moto, kumbe huko wamefunga mlango na geti na kufuri. Alivyofunga kufuri watu wakabomoa, ndo na mimi nikapata njia ya kupita.
Mhm. Kwa hiyo wakati watu wanapiga kelele wewe ulikuwa wapi? Kwa huko ndani kwako au ulikuwa hapa uwanjani?
Mimi ndo nilianza kupiga kelele. Ndo nikatoka, watu wakanifungulia humu, nikasema
Ulianza kupiga kelele baada ya kuona nini?
baada ya kuona nisikia watu wanaita moto moto kwa mbali, ila sikujua ni wapi. Ndo nikatoka hapa nje. Nikakuta humo unawaka.
Uliona wapi?
Humo ndani kwa mwenye kwa huyo mbaba aliyejiua Hamisi. Wakati wanagombana ile mchana, mimi nilikuwa mke na mume.
Wanagombana nani na nani? Mm.
Mimi nilikuwa ndani nimelala, sikusikia kitu. Wakati anarusha mawe kwenye bati ndo niliamka nikatoka. Mimi sikujua kinachoendelea. Nikaja jioni ndo nikakuta wamefunga hapa. Nikaingia ndani mwangu nikaanza kupika au ninaangalia na TV.
Walikuwa wanagombana, wewe kwa jinsi ulivyosikia kwamba walikuwa wanagombania kitu gani?
Yule mwanaume huyo Hamisi huyo alisema sijui mke wake ameenda kwa wanaume wengine. Eti alikuwa anapiga simu hapatikana, akajua yupo kwa wanaume wengine. Zake wakaja kumpiga nani Hamisi, shemeji zake, kaka yake na yule na mke wa yule Hamisi yule.
Nani? Shemeji. Walifanyaje?
Walimpiga
Na walimpiga nani?
Hamisi huyo.
Mhm. Kwa nini walimpiga sasa?
Eti amewatesea dada yake toka muda mrefu tu.
Mhm. Kwa wewe kama mpangaji wa Hamisi, unafikiri hujawahi ona siku yoyote labda manyanyaso yoyote akiyafanya kwa mke wake?
Mimi nilikuwa sijawahi kuona, niliona juzi ile. Ya kwanza tulikuwa tunaonana mida ya jioni jioni ile, sijui kama asubuhi ile. Anarudi anachelewa kurudi saa 6 hapa ndo namuona.
Sasa usiku. Na akirudi anakuwa kwenye hali gani? Labda amelewa au mzima?
Nakuta anaelewana tu na mke wake, anaongea vizuri, kama ni ya kwao anatukana tu yanaishi.
Mm. Alikuwa anakuwa na ugomvi wa kawaida. Okay. Nyinyi kama wapangaji hamkuwa na changamoto yoyote kuishi hapa?
Labda siku moja mke wake alikuwa ameenda kwao. Siku moja mume wangu alivyotoka kazini ilikuwa saa 4. Akafunga hapo getini na kufuli. Mume wangu akaingia ndani saa 7 ya usiku, alikuwa anakataa kufungua.
Mhm.
Mida hiyo silikuwa anataka sijui kujiua.
Mm.
Ndio akatuambia kama mmetafuta chumba ameni. Ugomvi wenu hauwahusu nyie.
Mhm.
Bora muame.
Wewe hukumuuliza kwamba kwa nini unataka tuhame?
Hatukumuuliza, nilikaa kimya.
Aha.
Nikamwambia basi msubirie mume wangu, utamwambia wewe mwenyewe.
Mhm. Kwa hiyo wewe na mume wako mmechukua maamuzi gani mpaka sasa?
Nimechukua maamuzi ya kuhama tu.
Mhm. Mnahamia wapi?
Nasema amepata chumba, ila kwanza ameniambia niende nyumbani. Tungeishi, ila watu wanasema bora uhame tu, bora uhame. Kwa hiyo ndo tunaamua hivyo tuhame.